Yes. Stupid. Hey. Okay. Nimeona huyo jamaa hapo kwa Senior Dave studio, and that's why I always say Senior Dave anatumwa na Mungu. Umeona hiyo maneno imefanyika sasa hii? Yaani Senior Dave amewekwa hapo kutoa zile siri zimefichwa chini ya kitanda na zinafichwa ndani ya roho mbaya kama roho ya Ngoko wa Ngole, kama roho ya Mark, kama roho ya Tom. Dave amewekwa hapo kutoa hizo roho chafu azianike, ili tujue ni vitu gani wanga mnaficha huku kwenye nyumbani kwenu huko. Saa hii Dave alisaweka, tumejua Mark. Sasa tumejua Mark ana roho mbaya, roho ya uchawi, yeye na Tom. Hata saa hii ndio at least. Hmm? Sasa wacha nikuulize wewe, kuna chuki na Senior Dave, na saa hii huyo jamaa amejua zile siri zilifichwa ndani ya yule mwanamke, amezitoa zote, amezianika. Sasa tumejua ya kwamba this kind of woman, this kind of woman you should not date, wala this kind of man should not date. Dave anatoa zile siri zimefichwa. Mtu asisema so Dave wewe unatatua ndoa za watu na wewe bibi yako ameenda. Mambo ya Senior Dave ni mambo ambayo anapigwa vita na shetani, people like Mark, so like Ngoko Wangole. So I congratulate Senior Dave for helping this innocent man. And remember, yule mzee ex KDF, S X X DCI, I think something like that. Pia Dave alisaidia jana hadi akajua huyu mwanamke wa pili ndio alifanya mpango wakakidnap yule bibi yake. Hizo Dave anafanya ili tunajua. Ukisema ni acting, ishindwe katika jina la Yesu, kwende kabisa. Mark, I don't want you. Sasa wewe mwanaume, wewe mpata bibi yako na makosa, must you explain for us venye mlipatana kana mwana anauza kahawa, ama hiyo unatuambia tu turuke tutoe nguo tubaki uchi au unatuambia hivyo kwa nini? Mambo za nyumba zenu venye mlipatana ni ya huko. Hapa kitu tunataka kujua how will justice prevail? Utapata justice haje? Na ukikuja hapo unatuambia sijui ulikuwa na babu ya alikuwa anauza kahawa, sijui mmepatana siku moja, sijui mlikunywa kahawa glasi moja moja, sijui pesa, hizo ni ufala. Sitaki tu, we don't want to know that. What we want to know here is how will justice, utapata justice aje? Do you get me? Do you hear me? That's all. Senior Dave, let's continue praying for the family of Senior Dave ili shetani toke kwa ndani ya hiyo boma na shetani na Mungu aingie kwa roho ya Anita, ajue Mungu, ajue kuomba Mungu. I tell you Jesus, you know, ukitaja jina Jesus saa zingine inaweza toa pepo. So let's pray for Senior Dave na familia yake, watoto yake, wafanyakazi wake. Kila kitu itakuwa sawa. Dave, help that guy to get justice. Mtu asidanganye sijaenda report.